Jambo sana bwana journalist.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina anaitwa jina Lunanga Mahomet, entraîneur wa Jeunesse Sportive de Bukavu.
Baada ya kutoka pata ushindi Bukavu dhidi ya OC Muungano, leo unarejea unafanya sare 0-0 dhidi ya AS Maika. Ni namna gani unapokea matokeo haya?
Bon, matokeo sifurahi sana kwa sababu tulikuwa tunapenda tupate ile alama tatu tuendelee mbele kidogo. Mais hata tushinde, lakini kama tunatosha ile alama moja nje, bon, ni baraka pia.
Nini haikuendeka concretement ili ukose kutoka na pointi tatu?
Kenye kuendeka sana ilikuwa surtout attaque yetu haikutourner mzuri sana. C'est-à-dire que ba médiateur abakualimenter sana attaque. Parce que kwa jinsi ataka acheza, il faut apate mabalo à partir ya médiateur. Ba médiateur tu bakarudia nyuma sana. C'est-à-dire tulikuwa sasa tuko na défendre au lieu ya kuingia mu jeu. Unaona mu seconde période ndio tu essaie kuchanger, tukatoka mu aspect défensif tukaingia mu aspect offensif. Ndio boko tukaenda pata action devant le but.
Kipi ulipenda zaidi kutimu pinzani ya AS Maika?
Bon, sasa Maika mimi naona inakuwa jeunesse ni vijana. Or football leo naomba vijana. Mais il faut kuwapatia moyo. Mais kitu moja inafaa kuwalomba ni engagement physique. Ndio peke saa yote banalala, saa yote banalala ni mchoko. Sio kuumia, ni mchoko. Alors il faut entraîneur collègue yangu bakazi kasi l'aspect physique. Pale batakuwa nguvu, batakuwa tellement endurant.
Uliona aje uongozaji wa mechi ya leo?
Bon. Ni kawaida, unajua arbitre kwa sawa na kuingia erreur, kwa sawa wanafanya, lakini kama ingekuwa ni juu ya 100 ningewapatia 15 juu ya 100. Lakini makosa ilikuwa ngambo yote, na ngambo ya Ajax na ngambo ya nani ya Maika. Mais naomba tu kumshauria na kumuonesha kama que le meilleur l'emporte. Équipe yenye iko tayari inashinda.
Ujumbe kwa mafans wote ambao wamekuta Uvira, ikiwa wa Maika ama wa Ajax ambao umeona kunako uwanja wa Umoja leo.
Bon, jamaa, unaona kama mimi nazika tu kitu moja, sababu Uvira wanaacha kiwanja wazi bila kulipisha, lakini haukuwa watu wengi sana. Lakini Bukavu ingekuwa sasa bangeacha watu, ingekuwa nafasi ya kutia watu. Bapende mpira. Bakipenda mpira ni wao wakiingia uwanjani tu tutapatia watoto courage ya kucheza mpira. Juu itakuwa kila siku wanaingia mpira kwenye uwanja kurudia wapate hata infra. Parce qu'il faut waingie mkiwanja ndio ile franga italipa itawasaidia nao wapate nguvu ya kucheza. Ah, unapatia mfano mimi. Mtoto wangu mie Jackson Lunanga, ule gardien équipe nationale. Ndio mtoto wangu wa mwisho. Toujours nilikuwa namwambia mtoto kabumbu, usiwaze kama hapa kwenu ndio utapatia. Hapa kwenu ujikaze upate forme bakuone nafasi nyingine. Alikuwa kwa Fan Club, alitoka kwa Fan Club ndio maneno eneo, toka maneno eneo kutoka sai. Hiyo Kinshasa sababu la machi sai ila waza. Patacheza na nani na sijui kama Renaissance. Sasa hivi machi Kinshasa. Tukisema nini? Watoto nao ba Uvira bajikaze bayo kama haiko hapa ndio utapatia maisha. Lakini wakitoka hapa wakienda nafasi fulani kule ndio utapatia maisha. Ndio shauri ndio wapatia ile.
Asante.
Asante sana bwana.